Kukaa nje ya kutokuingia vyumbani ni kosa.
Yes.
Tukaleta mjadala mzuri wazikimbie hizo, lakini angalia mentality ya watu. Mbona mkuanza, unasikia kwamba mbona mkuanza wakati kwamba mbona mkuanza wakati timu fulani ilivyoacha kuingia kule Zanzibar, unasema sasa
Mbona zinakuwaga nyingi?
Umeelewa? Na wakati sio hata kweli kwenye meza hii tumekaa na tukahoji kwamba Simba mmefanya kitu ambacho sio sahihi kwa sababu mlipewa justification.
ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwani unajiuliza kwamba eti mnaogopa vitu kupuliziwa wakati mnafungwa bao 5, nini kilipuliziwa? Mmepoteza dabi 4 sijui 5 sijui 6 mfululizo, nini kilipuliziwa?
Sita.
Hakuna, it's just football.
Sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo shida kubwa ambayo iko kwenye hivi vilabu ni kwamba vina asilimia kubwa ya wanachama ambao wana mtazamo very myopic. Yani myopic, mtu mwenye myopia ni mtu mwenye tatizo la macho la kutoona mbali. Kwa hiyo fikra za wanachama wengi wa hizi timu zote mbili, na sio kwamba eti wengi wako huku, wengi wote wana tatizo hilo hilo in ecometrics, ni kwamba wana wanachama ambao hawana uwezo wa kuhoji vitu sahihi. Ukiitwa mkutano, mkutano unawekwa specifically, kwa mfano siku ya dabi, ili huo mkutano uwe limited, yani usichelewe.
Uishe mapema.
Unaisha mapema, watu wanapewa pilau, yanakuja magari pale yanawapeleka watu uwanjani, shughuli imeisha.
Kabisa.
Na inawezekana kamanda, hata kwenye hiyo mikutano watu wanakuwa selected.
Na
Yani kwamba wewe Juma utakiwe kuingia, atakuja Rich, atakuja
exactly, yani kuna mtu kwa mfano
Au atakayeongea ni
Jeff, atakuja na
kuna mtu anajulikana kabisa, George Magunga yule ni mtu ambaye ana upeo wa kuuliza vitu. Hiyo siku unaweza aidha usiingie kwenye mlango ule ama usipewe maiki.
au
Au unaweza hata ukavamiwa nyumbani kwako, yani jambo lolote likakutokea.
shida nyingine ambayo naiona kamanda ni kwamba ulichozungumza upo sahihi kwa 100%, lakini pia hata viongozi ni kama pia huwa wanajua namna ya kucheza na akili za hawa watu, kwa sababu hakuna hii nchi kitu anapenda kama mchezaji mpya. Sio, unanielewa?
Contract mchezaji mbaya kuondoka.
Yani hakuna kitu anapenda. Yani leo hii yatatokea mavuguvugu hapa.
Kwani si ndo maana nani Manzoki aliletwa kwenye mkutano mkuu?
Unanielewa? Itatokea vuguvugu hapa, sawa? Muda wa usajili bado. Lakini utasikia Juma hayo, here we go to Simba. Sijui unanielewa?
Faitoto sijui.
Ukienda mtaani watu wa discuss vitu vya msingi kaka. Watu wana discuss huyu ana magoli mangapi? Anakuja msimu ujao. Unanielewa? Leo hii mimi nilikuwa namwambia mtu jana kwamba timu zetu hazina pressure kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Yaani ni kama fikra zote zipo ndani. Yanga misimu miwili mfululizo ameshindwa kwenda quarter final. Uone watakuuliza maswali kwa uongozi, shida ni nini? Misimu miwili mfululizo. Simba kucheza klabu bingwa, hiyo ni pressure. Angalia Al Ahly msimu huu, rais wao anapokutana na pressure. Yaani kama timu isipenda kucheza Champions League msimu ujao. Lakini nani anahoji hapa kuhusiana na timu za vijana kwa timu zote mbili, hali yao ikoje?
Unakumbuka kuna siku mashabiki kwa mfano wa Man United wali protest kuhusu issue ya Glazer, wakasababisha mchezo dhidi ya Liverpool usichezwe.
Yeah.
Mchezo mkubwa.
Yeah, nakumbuka ule mchezo.
Can you imagine siku mashabiki wa Simba wana protest kabla ya dabi kwamba bana Mo, sisi kuna kitu hatukuelewi. Hebu fanya namna. Huwezi kuona kitu kama hicho. Huwezi kuona siku washabiki wana protest kwamba jamani, sisi klabu yetu ina miaka 85. Leo hii vyanzo vya kifedha ni vingi. Hivi tunashindwaje kuwa na utaratibu hata wa kujenga uwanja wa kueleweka? Hutawahi kusikia.
Je, iweze kutokea. Kwa hiyo in fact tunamaliza tu kwamba waendelee tu kubanana kwenye viwanja vya watu.
Yani maendeleo makubwa kama haya tunayoyaota Juma yatatokea labda vizazi vitatu baada ya kizazi hiki chetu tulicho.
Ndio. Lakini hii sana ni mfano kama Yanga wameshaweka kifusi pale. Wameshapasua kabisa nani.
Hiyo ina tofauti gani na wakati Ezekiel Kamwaga alivyomobilize watu waende na mashoka na masururu kufyeka afu hamna uwanja mpaka leo?
Yaani umeona mfano hiyo issue ya uwanja. Sawa. Issue
Hivi kamanda, ushapita Jangwani kweli? Hapa nani? Wewe unajua wewe mjini uendi, uliniambia. Muda mrefu umeenda, miaka ishapita. Kariakoo uendi.
Jangwani pia
Pita Jangwani sasa hivi.
kuna mradi wa serikali pia pale.
Mimi siku niuone uwanja
Usije ukachanganya.
Kuna mradi wa serikali pale.
hivi.
Kuna ujenzi pale unafanyika.
Siku mimi nikiuona uwanja Juma.
Hujaona hiyo.
Yaani niuone uwanja unazinduliwa.
Okay, tusikie ahadi ya kamanda.
Hiyo siku nitaenda na mimi pale kumpongeza mtu aliongoza hiyo project, nitampa mkono kwamba bana, you are the man.
Yaani utampongeza Engineer Hersi.
Yoyote yule, awe Hersi, awe
Kwa sababu si ndo ameorganize.
Lakini sasa hivi bado uamini.
Arafat, awe bado
Yaani
Pita pale kuna magreda pale wanakuangua sana sana.
nimekwambia hivi.
inaweza ikawa mradi wa serikali anaosema.
Unajua Joma,
Yes, hatukatai kama kuna magreda na hatukatai kwamba watajenga huo uwanja. Lakini nimekukumbusha pia pale kuna mradi wa serikali. Unajua pale maji yalikuwa yanajaa sana. Kwa pia kuna ujenzi mwingine unaendelea. Sasa sijui ulifika hadi kule au uliishia Magomeni.
Ambao ndo una Magomeni nilipita.
Ukikaa Magomeni ukiangalia kwa hivi.
No. Nimesikia huo mradi ambao uko hapo pia utajiconnect na huo mwingine.
Umesikia? Kumbe umesikia. Ramani huwa zinapostiwa sana mitandaoni. Kuwa makini kakaangu.
Dakika
Na nikuongezee kitu cha mwisho. Umeona issue ya uwanja hii? Ndio hiyo sasa watu wanatambia na ramani mtaani, washabiki wa Simba na Yanga. Sisi tumetoa ramani tunaanza ujenzi.
Kama wanavyoshindanisha clip ya Okello na goli la Chama.
Mtu wadai maendeleo, watu wana yani hapa sasa hivi wanakwambia wako busy na pale Simba wamkate huyu, wamkate huyu, wamkate huyu.
Leo nimeona clip ya Okello imeongelewa bungeni.
Wasajili hao.
Bwana, dakika ni 54, bado dakika 6 hapa. Asante wote, wadau ni wengi. Itakapofika saa 4 kamili pale, msikilizaji, tutakuwa tunakupa taarifa nzuri kutoka kwao CRDB Bank, lakini pia tutakwenda kwenye mjadala mwingine mzuri kabisa ambapo Simba hapo hapo Simba, kumbuka walitangaza kwamba siku si nyingi jamani, nani anakumbuka ile press kwamba ingeanza tarehe 27 Machi tarehe 27 Machi kwamba wangeanza mchakato wa kuwaongeza wanachama wapya.
Malizia statement.
Kamanda, si unakumbuka kwamba sasa na wapate kadi mpya.
Okay.
Simba wamestack kwa muda mrefu tangu 2017 18, hawakuwaingiza tena miaka 9, wamekaa muda mrefu.
Miaka 9 hiyo.
Kwa hiyo walitangaza kabisa kwamba kila kitu kiko sawa na atatangazwa pia mkurugenzi wa wanachama. Kama unakumbuka, mkurugenzi wa wanachama alikuwa ni Hashim Mbaga. Akakutana na changamoto pale wakati wa senzo, kwa hiyo nafasi hiyo ikawa iko inakaimiwa tu. Kwa hiyo wakawa wanasema watamtangaza rasmi na ianze. Kwa hiyo sisi leo Crown Sports hapa tutahoji, tutauliza imefikia wapi, mbona jambo limesimama tena? Au ndio haya kamanda anasema kwamba kifusi kimeshawekwa. Kwa hiyo mnaisubiri wewe amuone ujenzi.
Wewe ndio umesema kifusi.
Si ndio hivyo kwamba ramani nini, lakini vitu havitokei.
Hivi ina maana naomba nikuulize kitu. Hivi maono kwenye hizi timu yanabebwa na watu wanaoziongoza au taasisi kama taasisi?
Kwa hizi timu zinavyokwenda.
Watu wanazungumza.
Kuna utaratibu na kwa hizi timu zinavyokwenda ni watu.
Yani kwa hizi timu watu kwa wakimaliza mihula yao taasisi inaanza na maono mapya.
Watu
Na hiyo ipo kote kote.
Ndio maana watu wataki kujenga.
Angalia sasa hivi. Yeyote hata si huku kwenye kazi za hata huku kwenye maeneo.
Au usiseme kote kote.
Mimi nakwambia, niambie nchini hapa.
Hapa nchini au duniani. Sawa.
Niambie hata kwenye sekta yetu ya michezo kama kuna mtu anaweza akaanzisha hapa project ambayo ili hiyo project ikamilike itatuchukua 10 years kama yupo. Lakini kwa sababu anajua muda wote anaweza katumbuliwa au akatoka kwenye nafasi, anaanzisha jambo ambalo sasa hivi likishatoka sisi hapa tutasema hili ni la nani? Ni la Magunga.
Lakini maono inafaa bebwa na taasisi Juma.
Au la pindi chana.
Asi ndio hivyo, yani watu wanafanya kwa yani
Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita tumewahi kumsikia investor wa Simba akiahidi partnership ya klabu ya Simba na DC United. Na akaahidi kwamba itafikia level mpaka Simba watakuwa wanapiga pre-season kule.
Pre-season.
Ulishawahi kuisikia hiyo story tena?
Si ndio hilo namwambia huyu.
Kuna katika kipindi hichi cha miaka 10 iliyopita tumewahi kuona partnership ya Yanga sijui na Sevilla sijui ni La Liga wale. Uliwahi kusikia chochote baada ya
Ilikuwa Sevilla.
Hizi timu zinaingiaga makubaliano ya ushirikiano kimichezo kupeleka vijana kule kwenye hizo timu ambazo wanaingia na.
Kwani vijana waeni?
Wewe umewahi kuona?
na umewahi kusikia amejitokeza mwanachama labda kama wale wanachama ambao huwa tunawasikia wanaotumika kupenetrate ajenda ya kocha kufukuzwa?
Zile partnership ni za muda mrefu.
Kuna watu unawasikia, yani unaweza ukawakumbuka toka Romain Folz mpaka sasa hivi kwa Pedro, lakini huwezi kuwasikia wakioji kitu kama hicho kwamba bwana ile partnership imeishia wapi.
Ndio uliosema watu wanatumwa kwenda kupambania mambo yao.
Haya. Asante. Namuona Mwenda Patrick anasema Jeff Lea, mashabiki wengi maskini, machawa na wengine hufikiria kupitia hisia na sio ubongo.
Kwa hiyo ndo wakose fikra.
Ndio maana hawezi kuoji vitu positive.
Ndio maana amesema uongo.
Huyo ni Mwenda Patrick amesema. Na Angelo Marcel, asante sana. Anasema angewish sana tuwe na viongozi tu, okay, tu
Tuwe moja kati ya viongozi. Alafu tuone kama tutaweza kufika.
huko ndani.
Sasa hiyo ndio iliyotoka kusema kamanda hiyo.
Sasa umeona shida hiyo hapa
Hiyo ni shida.
Sisi tuna play part yetu, wao play part yao.
kwenye ligi hii unasikia Rich, ukituondoa sisi tu KMC wamekuwaje na uwanja?
Halmashauri hiyo.
JKT wamekuwaje na uwanja?
Black Stars juzi tu amekuja.
Maana yake sio sisi pale JKT mtu kama Jemedari si ameenda kuongoza na kazi yake imeonekana. Huyo anaweza kuwa kiwakilishi chetu.
Alafu pia kamanda, sisi tuna play part yetu. Sisi ni watu ambao tunatoa taarifa na kuonya na kuelimisha ambao wako kwenye hao maeneo sasa na wanatakiwa pia wafanye majukumu yao.
Unajua
Yaani mimi huwezi kanitoa hapa studio nikawa kiongozi kwa sababu gani?
Kitu ambacho kinanishangaza mimi, akitokea mtu ambaye anataka kuhoji vitu positive au vitu vigumu ambavyo viongozi hawafanyi, sawa, huyo mtu anaonekana kwamba anataka kuzua taharuki. Kwa hiyo viongozi yanao wanatumia energy kubwa sana kuhakikisha huyo mtu hatoki mbele, yani unanielewa?
Kumdhibiti.
Tutawapa mic hawa watu, hata kuwasupport hawa watu ambao unajua nimegundua mashabiki wengi kwenye nchi furaha yao ni kubeba ubingwa hawa Simba na Yanga, wabeba ubingwa tu wa ndani na usajili.
Na kusajili mchezaji.
Asante sana na tuko vizuri wote ambao mnatuandikia, tutaungana na tutawasoma baadaye baadaye kidogo meseji ambazo mnatutumia, lakini kama tulivyosema pale mwanzo, hivi sasa bado tuko hapo Simba licha ya kwamba wamehamia katika huo uwanja wa KMC, lakini tunatamani kujua sasa na wote tulishakaa hapa tukasema umuhimu wa wanachama, kwa sababu hizi timu ni za wanachama
Yes.
Kabisa.
na sisi ndio hivyo bwana, timu za wanachama, mkiwa na leja kubwa ya wanachama ambao wanalipia, kuna kitu klabu inapata.
Kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa Simba wamestack muda mrefu, kuna pesa nyingi Simba wamepoteza mpaka sasa kwa kutokuwaingiza wanachama wapya kwenye mfumo.
Na ni kweli wamepoteza takriban miaka 7 tumeizungumzia hapa.
Ndio.
Na hawa ni wanachama ambao hata tukisema kwamba labda kwa kima cha chini kabisa labda wangekuwa wanalipa 20,000 labda mpaka 30,000 kwa kima cha chini kabisa.
Ndio. Ndio.
Na wao wenyewe wana believe kwamba kwa sababu kwa kipindi cha nyuma tuseme kwamba either kuna mashabiki takriban milioni 30 hivi, hiyo kwa kipindi cha nyuma.
Ndio.
Kuna mashabiki wapya wamekuja ambao hawajaingia kwenye leja. Ina maana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavyozungumza, hizi issue za sawa, pesa za wanachama peke yake haziwezi kutosha kujenga uwanja ambao issue ambayo ipo mezani, lakini jinsi mnavyoweza kukusanya fedha zaidi, mkawa mna vyanzo vingi vya mapato, inawezekana baadhi ya vitu hata ikiwepo uwanja ambao sawa mnaweza mkaongeza budget nyinyi za kwenu nyewe wenyewe kuweza kuona mna facilitate vipi nani shughuli nzima ya kuweza kupata kiwanja chenu.
Okay, sawa. Basi nitakuja kwa Magunga na Kamanda pamoja na Ashraf Jiyara hapa, nampigia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba, namuona kwenye line hivi sasa Crescentius Magori, habari za asubuhi.
Nzuri Juma, habari gani?
Bwana salama kabisa, unaendeleaje?
Niko poa tu.
Bwana, tumekupigia simu live hapa, tuko kwenye Crown Sports na mjadala wetu hapa Magori ni juu ya ongezeko la wanachama wapya, na tutakumbuka press ya mwisho iliyofanyika kama mwezi mmoja ama miwili iliyopita, jambo hili lilionekana limeshakaa sawa sawa, na mkasema mtaanza sasa rasmi kwanza kumtangaza mkurugenzi wa wanachama na kisha sasa wanachama wapya waanze kuingizwa kwenye vitabu vya club. Lakini mpaka sasa tumeingia mwezi wa 5, jambo tena kama limestack. Tunatamani kujua shida ni nini?
Ni tunaendelea na mchakato.
Ndio.
Kuna hatua mbili. Tulikuwa na watu wawili tuliwapata, mmoja wa kutengeneza ile system ya uzalishaji wa kadi,
Ndio.
hiyo ameshapatikana na system iko tayari, na sasa hivi inaingizwa matawi yaliyopo kwa sababu lazima mtu apitie kwenye tawi. Kwa hiyo tunaingiza matawi ambayo yapo, baadaye wanachama ambao wapo waweze kujiunga kwenye huo mtandao, kwenye hiyo system, na hatimaye kwenye hatua ya pili sasa ambayo tunayo ni utoaji wa kadi.
Ndio.
Hili la kadi ndio kidogo limechukua muda kwa sababu tumeona kwamba tusiwe na mtu mmoja, kwa sababu tunatumia benki na financial institutions.
Ndio.
System ukishajirejista ukamaliza, wanakupa namba ya kadi. Sasa kadi gani ambayo unatoka? Kwa hiyo tuna mazungumzo na benki karibu zote nyingi kubwa, ndio zitoe hizo kadi moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa ni kadi ambayo ni Visa, na kwa sababu hiyo lazima iunganike na huo muundo. Kwa hiyo tuko kwenye stage hiyo ya ukamilishaji wa benki kuungana na system. Tukishamaliza hilo, basi tutaanza na utoaji wa kadi mpya kwa wanachama waliopo kubadilisha hizo kadi mpya na wapya kuweza kuingia.
Umezungumza kwamba sasa hivi sasa mnaingiza matawi. Ni matawi yale yaliyokuwepo siku za nyuma ama ni matawi mapya?
Matawi mapya hayawezi kuwepo kwanza, kwa sababu matawi mapya itabidi yaundwe. Tunaingiza kwanza yaliyopo, alafu baadaye sasa matawi mapya ambayo yanaundwa nayo yataingizwa sambamba na hayo ambayo yalikuwepo, na wanachama wapya na wale wa zamani wote watapitia kupata hizo kadi mpya.
Na haya matawi mnayoyaingiza, mnaingiza bila kujali kama bado yako hai ama mnafanyaje hapo?
Anayekaimu mkurugenzi wa wanachama anayejua matawi yake yote ambayo yapo yana exist, kwa sababu hajaikufa, na ndio maana tunafanya mikutano kila mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo matawi yale nchi nzima ambayo yanahusikaga na mikutano yanaleta wanachama na yako hai, anayafahamu haya, ndio anaingiza kwenye system. Kila mkoa tutajua na kila wilaya ina matawi mangapi.
Niliona taarifa hapa katikati kwamba leja imepotea yenye majina ya wanachama. Ni kweli?
Hilo naomba nisiliongelee kwa sababu bado linafanyiwa kazi.
Linafanyiwa kazi baada ya kupotea.
Hapana, hiyo unasema wewe, lakini naomba nisiliongelee hilo jambo, bado linafanyiwa kazi.
Na hiyo leja ina umuhimu kwa kiwango gani katika mfumo huu ambao mnaufanyia kazi sasa hivi?
Leja ni muhimu, ipo na sidhani kama imepotea, kwa sababu leja ndio inaingiza mikutano kila mwaka, ndio inachambua mikutano kila mwaka, na lakini pia imekuwa imetengenezwa katika muundo wa software, I mean muundo wa hizi wanasema digital, sio physical ipo, lakini pia imekuwa converted kuwa digital ambayo inarahisisha katika utendaji kazi hasa siku za mikutano.
Ndio. Kwa hiyo kwa sasa pia lazima huu mfumo ambao unafanyika sasa hivi, hayo makampuni mliokubaliana nayo, lazima leja sasa iwepo ili zoezi liwe jepesi zaidi.
Of course uthibitisho kwamba wewe ni mwanachama uliokuwepo na ulikuwa unalipa itathibitishwa of course na kupitia hiyo leja, na ndio maana kaimu mkurugenzi na anayehusika na kadi lazima wawepo kwamba hawa ni existing members waliokuwepo na hawa wanaokuja ni wapya.
Lakini sasa mbona Simba Magori hamkurudi tena hapa katikati kuambia watu kama hivi ambavyo leo mnatuambia? Kwa sababu mara ya mwisho mlifanya press na mkasema mpaka tarehe kadhaa jambo litakuwa linaanza na mkakaa tena kimya.
Tumekaa kimya kwa sababu ukubwa wa hili zoezi hatukulijua kwamba litakuwa kubwa kiasi hivi, na hasa ilivyokuja kufanya maamuzi kwamba kama tunatoa visa tusitumie venda mmoja wa kutoa, kwa sababu wanachama wetu wako kwa mfano Tanzania nzima na benki mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyoamua kwamba tunatumia venda zaidi ya mmoja, kama ni benki ni zaidi ya moja, kazi ikawa kubwa. Sasa wewe ni kwa sababu umenishtukiza tu kwenye simu sasa siwezi, wewe ni umeniwahi tu, umenipigia kwenye simu ukasema unataka kuongea na mimi, nikasema sawa, lakini katika hali ya kawaida nataka vitu vikishakaa sawa sasa tuna uhakika, kwa sababu sio katokea kama tulivyokuwa tunajua tunamaliza hii kazi tarehe 27 tuna launch, kumbe kazi ni kubwa zaidi, kwa sababu pia ukumbuke hii system inatakiwa tufanye interface au integration na mifumo mingine.
Ndio. Ndio.
Tunataka hii kadi baadaye ikiwezekana zitumike kwenye kuingia mpirani, ikiwezekana zitumike pia kwenye mwendo kasi, ikiwezekana ziwe na value addition ya vitu vingi zaidi. Sasa yote hayo ambayo yanafanyika yanahitaji kidogo muda kidogo. Kwa hiyo ni wasihi wanachama na wapenzi wa Simba, muda wote ikishakaa sawa sasa, tarehe tutakayotangaza tutakuwa kwamba kweli hii tarehe kwamba sasa tunazindua rasmi utoaji wa kadi mpya, tutakuwa tuko sawa, tutaki tena kubahatisha. Ndio maana tumechukua muda kuweza kulitangaza hili.
Na frame time yake ikoje? Mna matarajio?
Siwezi kusema hapa kwa sababu wataalamu bado wanafanya mpaka tutapata ripoti kamili.
Ndio.
Nafikiri wiki ijayo tutakuwa na kikao, tunapata ripoti ya kila wiki inachoendelea na changamoto ambazo, kwa sababu pia lazima tuingie na hizo naisa hizi kampuni za simu pia lazima nao ziwe on board ili watu waweze pia kulipia kupitia simu za mkononi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika kwenye integration na interface. Kwa hiyo siwezi kusema hapa kwa sababu mimi sio mtaalamu. Hao wataalamu wanafanya kazi, wanatupa ripoti kila wiki. Sasa wao ndio tuambie bwana, kwa tulipofika sasa tuko tayari, kwa hiyo tunaweza kulaunch. Sasa ikifikia hivi tutatangaza ni lini tutalaunch utoaji wa kadi mpya.
Na ripoti inawasilishwa kwenye ofisi ya kwa maana ya kwa secretariat ama bodi.
Kuna kamati mbili.
Ndio.
Kuna kamati ya bodi inayohusika na kadi, hii ndio kamati kubwa. Alafu kuna kamati ya chini ya CEO ambayo ni ya watendaji wa ofisini ambao wanafanya kazi almost. Kuna wataalamu wa hizo kampuni ambazo tumeteua wako ofisini pale ofisi za Simba kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanafanya kazi na waajiriwa wetu chini ya ofisi ya CEO. Wao zoezi ni zoezi la kazi ya kila siku. Alafu Kamati kubwa ya bodi inapokea ripoti ya utekelezaji wa hiyo kamati ndogo.
Na vipi kuhusiana na mkurugenzi wa wanachama, na yeye amestack wapi? Maana tulitarajia pengine mngemtangaza ili wanasimba wamjue wakati huu mchakato mwingine ukiendelea.
Tushafanya usaili, tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha hilo zoezi. Nihakikishie muda sio mrefu mkurugenzi wa wanachama na mkurugenzi wa ufundi muda sio mrefu tutawatangaza.
Na sasa tukiwa tunamaliza maliza Magori, unajua mwanzoni wakati mchakato huu umesimama, kwa sababu Simba imesimamisha huu mchakato kwa muda mrefu sana, maneno yalikuwa mengi kwamba mwekezaji ni mmoja wa watu ambao walikuwa hawapendi huu mchakato wa ongezeko la wanachama wapya. Sasa mpaka leo pengine bado watu wana maswali ya namna hiyo kwamba inawezekana jambo linachelewa, linakwenda huku linarudi kwa sababu ya yeye. Hebu tuthibitishie hilo.
Mnamwonea tu Mohamed, atazuia vipi sasa? Mchakato ulikuwa umekwama kwa sababu tulikuwa kwenye transformation na tulisimamisha nafikiri utoaji wa kadi 2017 kwamba tuanze mchakato, tukishamaliza mchakato ndio tuanze kutoa kadi.
Ndio.
Sasa yeye atasimamisha vipi? Kwa mfano, hili jambo lilikaa karibu FCC kule karibu miaka 3, limekuja hapa likaangukia Rita BMT. Miaka yote ile ilikuwa ni jinsi ya kumalizia mfumo mzima wa transformation. Sasa mfumo umeenda umeisha na kadi zimeanza kufanyiwa kazi. Tumeona tumetangaza walioshinda tenda, tumeongeza wigo kwamba kadi asitoe mtu mmoja, watoe taasisi zote ambazo, kwa sababu visa kadi zinatolewa karibu nchi nzima na mabenki tofauti na wanasimba huko kwenye mabenki tofauti.
Sahihi.
Kama mfumo upo unaweza kuruhusu wote hawa kutoa kadi, kwa nini tuende kwenye mtu mmoja wa kutoa kadi? Sasa siamini kwamba mnamwonea tu Mohamed. Mohamed hahusiki na chochote kwenye hilo.
Na manake
Kwa ni taratibu zilikuwepo, sasa hivi imefika mwisho na kadi zitaanza kutoka.
na ikitokea sasa mmepartner na taasisi tofauti tofauti za kibenki, hapa kuwezi kuwepo na mwingiliano wote wa conflict of interest za kibiashara?
Hakuna mwingiliano kwa sababu hapa tulipo kuna kadi za mashabiki zinatolewa na benki NMB, zinatolewa na CRDB na hakuna tatizo lolote.
Okay.
Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba ile brand ya kadi iwe ni Simba, lakini kila kadi itakuwa na namba ya wanachama.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni kadi ya Visa, lakini pia ni kadi ya wanachama na una transact business. Na sisi tunataka mtu akiwa na ile kadi kwa jinsi anavyofanya biashara, akinunua kwa kadi ile Simba pia tunapata pesa.
Ndio.
This is what we want. Sio tu mte wanachama tu unalipia, kumbe ukinunua vitu ukitumia ile Visa kadi Simba nayo inapata pesa as percentage ya matumizi.
Okay.
Hiyo ndio kitu sasa.
Manake mwanachama anaichangia club moja kwa moja anapofanya chochote.
Yes. Tunajua unapotumia Visa kadi ukinini unakatwa hela.
Ndio. Ndio.
Sasa tuna makubaliano tunafanya kwamba katika hela itakayokatwa lazima na sisi tupate percentage ya hayo makato, kwa sababu tunaleta big business kwenye hizi benki.
Hiyo itakuwa ni nje na kile ambacho mwanachama atakuwa anachangia kwa mwaka.
Yes, tofauti na ada ya mwaka, tofauti na mengine. Na kadi pia tumeziweka category zaidi ya moja. Kuna category ya kawaida, kuna category ya kati, kuna category kubwa ambao watatoa hela nyingi, wanataka wapate mambo makubwa. Hiyo nayo itakuwa tofauti. Itakuwa tofauti. Lakini kadi ya wanachama, ila mimi nimeamua nataka kadi ile ambayo ni kubwa, lakini haki zote za wanachama unazo. Ila sasa kwa sababu mabenki haya, ukiwa kwa mfano na black card, una mambo makubwa unayapata. Unaweza kwenda kwenye lounge, unaweza kufanya vitu vile ukisafiri, ukifanya hivi, basi hiyo ni vitu ambavyo pia tumeviweka kwenye hizi kadi mpya.
Okay, swali la mwisho kutoka kwa Magunga hapa Magori, alafu sisi tuendelee studio. Magunga, karibu.
Kiongozi.
Safi salama.
Salama. Sasa nimekusikiliza hapa na wazo mlilokuwa nalo ni zuri kama taasisi, lakini kipindi cha nyuma hapa mlianzisha mradi wa kadi za mashabiki na mlikuwa mmeingia makubaliano na baadhi ya benki hapa nchini. Nataka kujua kwamba utofauti wa zile kadi za mashabiki na utofauti wa hizi kadi za wanachama ambazo pia zinaweza zikafanya kazi kwa ushirikiano na hayo mabenki ni upi? Lakini nataka pia kujua mmenufaika vipi na ule mradi wa kwanza kiuchumi kama taasisi.
Ule mradi tunapata pesa kwa sababu mtu akichukua kwenye ile kadi, ile pesa akichanga, tunapata pesa karibu kila mwezi. Kwa hiyo tumenufaika cha kwanza. Nianze na hilo swali. Lakini niseme kadi ya mashabiki ilikuwa ni kadi kawaida tu ya benki ambayo unaweza kupata tu, unaingia tu benki yoyote unapata.
Hii tofauti itakuwepo kwa sababu hii lazima kwanza ufuate taratibu ya katiba ya Simba kuwa mwanachama. Sisi hatutaki wanachama kuandikisha sokoni ambao kesho yake humpati. Sisi tunataka mwanachama kama katibu ya Simba aende kwenye branch kule awe nominated, atambulike anatoka branch gani. Akishaingia kule atalogin kwenye mfumo, atapitishwa kwenye tawi, atakuja kama ni wilaya mpaka taifa, na namba yake inatoka. Kwa namba ikishatoka sasa ndio utasema sasa mimi nataka kadi yangu itoke labda CRDB Mikumi, ndio close yako. Basi taarifa zinapelekwa kule, utapata kadi yako CRDB Mikumi, ina namba ya wanachama wa Simba. Kadi ya mashabiki, hata mimi nikiamka sasa hivi nikienda pale kama ambavyo naweza kufungua account benki, naenda nafungua tu, nataka kadi ya mashabiki ya Simba napata. Yeah.
Lakini swali la mwisho ni kwamba umemwambia Juma kwamba huwezi kumwahidi ni lini hili jambo litakamilika. Muone kama klabu inazidi kupoteza fedha nyingi, kwa sababu tayari mmeshapoteza fedha nyingi kwa sababu mlikuwa hamsajili wanachama na hakuna namna ya kusajili wanachama wapya mpaka sasa. Na hata hapo ulipozungumza umesema mtawaingiza kwenye mfumo wale wanachama waliokuwepo ambao walijisajili kipindi cha nyuma. Sasa muone kama kuna kundi kubwa la watu katika kipindi hiki mmelipoteza au mnalipoteza na klabu inakosa chanzo kingine cha mapato.
Sasa kama uko redioni hapo unielewe ninachosema, hao wengine wataelewaje? Wewe hapo nimesema kwamba tunaingiza tu wale wanachama wa zamani tu. Nimesema hivyo kumi kweli? Mangunga. Nimesema kwamba tunaingiza tu wanachama wa zamani. Nimesema hivyo mimi?
Amesema kuhusu issue
Tumesema sasa hivi kazi inayofanyika ni kuingiza existing branches zilizopo. Sawa? Ili tunapo launch siku ya kwanza tayari tuanze na shughuli tayari. Kwa hiyo wale wanachama ambao walikuwepo kwa kupitia hizo branches wataanza kubadilishwa kazi zao, na wale ambao ni wapya kupitia hizo branch hizo au wanataka kuunda branch mpya wataweza kuunda kupitia ile system. Sasa mnaposema tunapoteza hela, hii ni kitu gani sasa?
Kwa sababu mfumo ulisimama na ndio maana nimezungumzia issue.
Unataka tufanye nini sasa kwa mfano? Ulisimama kwa sababu gani?
Wewe ndio unatakiwa utuambie.
Transformation.
Sikusema hapa mimi.
Sasa maana
Magori.
Sikusema hapa kulikuwa na transformation.
tafsiri yake si kwamba sasa ndio klabu katika hiki kipindi klabu imeshindwa kupata hayo mapato ambayo ilistahili kuyapata.
Wewe ungekuwa ungefanya nini? Yaani kuna transformation, mfumo kubadilisha, ambao umesababisha hizi kadi zisimame, na yalikuwa ni maamuzi ambayo yalipitishwa na vikao vyote rasmi. Wewe ungekuwa ungefanya nini? Wewe ndio Magori sasa hizi hapa, wewe ndio Mangungu, ungefanya nini?
Sawa.
Wewe ndio FCC. Wewe ndio Rita, kwamba kila siku vikamilike. Ungefanya nini? Hebu niambie, ungekuwa ungefanya nini?
Kwani mchakato ulivyokuwa unaendelea hakukuwa na namna ya kusajili wanachama, kuendelea kusajili wanachama huko?
Utasajiliaje vitu vya kubalika? Ile ilikuwa ni klabu ya kawaida wanachama, imebadilika kwamba inamilikiwa kwa hisa na kampuni. Hebu kwanza mchakato huu ubarikiwe, ukubalike, usimame. Unaanzaje sasa katikati mnasajili wanachama hao?
Okay.
Sawa.
Poti.
Kila mtu unaamua tu watu kuishi tu.
Okay. Poti, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi. Hiyo leja itafuteni sasa, yani ipatikane. Isipopatikana, na niko na kamanda Jeff Lee hapa, anasema tutakuja huko ipatikane leja.
Hiyo ya leja, story ya leja mmepata. Maki mi si mmepata wapi story ya leja? Maki kama kuna kitu kimejificha hapo. Mmetoa wapi mambo ya leja?
Sasa wewe umesema leja inafanyiwa kazi, hutaki kuiongelea.
Nakwambia inafanyiwa kazi.
Sisi pia tumeisikia sikia za ndani kwamba
Sasa unaosema imepotea. Nani kakwambia imepotea?
nimesikia kuna mtu kashatembea na leja, kwa hiyo lazima ipatikane leja hiyo.
Acheni mambo yenu bwana, acheni mambo yenu.
Asante sana, asante sana.
Unajua hiyo story ya Leja kupotea inanikumbusha wakati fulani kwa mwaka 2007 2006 hivi, Kenya ODM, chama cha hayati Baba Raila Odinga, wakati kinasajiliwa, unajua kilikuwa ni chama cha mtu mwingine, kwa hiyo ilibidi kinunuliwe yani kwa fedha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa baada ya huo mchakato kuisha, kuna mtu mwanasheria mmoja, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na ODM mbili, kulikuwa na ODM Kenya na kuna ODM nyingine sijui inaitwaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kuna mwanasheria wa Kalonzo ambao ndo alikuwa ODM Kenya anaitwa Dan Maanzo, akakimbia na certificate ile.
Ndio. Ndio.
Ikabidi atafutwe apewe mzigo ndio.
Ndio. Hilo jambo lirudi.
Sasa hivi inasemekana kwamba certificate ile ya ODM anayo bwana Edwin Sifuna, ndio maana anasumbua sumbua sana.
Ndio. Ndio. Anajua amebeba kitu muhimu sana.
Na ndio maana hawezi kumfanya kitu, inabidi aendelee taratibu.
Anyway, Ashrafu, tuna muda mchache, tutarudi kwa ajili ya mjadala kidogo, lakini kumbe hili jambo sasa linawezekana. Unajua namna ambavyo watu wanatafsiri vitu inaweza kuwa ni tofauti sana. Mwanzoni unajua jambo kama limesimama kwa muda mrefu, unasikia miaka 6, miaka 7, utasikia mtu fulani na hataki hili jambo lifanyike. Hivyo kwa inazungumzwa, pengine mwekezaji hataki wanachama waongezeke, lakini ukisikiliza hapa Magori anakuambia hakuna hilo jambo, na sasa hivi mchakato umefikia hapo kama ulivyomsikia. Inabidi Simba wafanye haraka wanachama waongezeke mzee.
Yes. Kitu ambacho amekizungumza Magoli ni kwamba mchakato wa kuongeza wanachama sio kwamba kuna mtu alikuwa amezuia, lakini ni kwa sababu alikuwa anataka kufanya transformation kutoka huko utawala ambao walikuwa wako nao mwanzo, sijui unaelewa, kwenda kwenye namna nyingine.
Namna timu kujiendesha ndio.
Kwa hiyo wakasitisha kila kitu wao kama taasisi. Haikuwa issue ya mtu mmoja kwamba yeye ndo hataki hivyo vitu vitokee kama ambavyo wengine pengine wanazungumza. Kwa hiyo Magunga alikuwa anajaribu kuhoji hapo kwamba nini kilikuwa kinachangia hiyo transformation wanachama kusajiliwa wapya.
Ndio.
Akafanya clarification kwamba issue sio kwamba kuna mtu alizuia, lakini ni mchakato ukamilike. Sasa mchakato umekamilika, ndio tunasubiri ni lini wao wanachama wapya wataanza kufanyaje kuingia, kwa sababu kwa miaka yote hiyo maana yake kuna pesa alikuwa anapoteza na kuna mchakato, yes, mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Na tunafahamu kwenye mfumo wa wanachama kuwa na idadi ambayo inaeleweka, kwa sababu zamani nilikuwa nasikia kulikuwa na limited, yani taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Mo ambaye ni mwekezaji hataki wanachama wao wengi, kwa sababu anajua wanachama wakiwa wengi si watachanga pesa.
Sahihi. Ndio, lakini ukija kugundua hiyo kadi inaweza kuja, of course unaichangia club, lakini pesa ni ya kawaida sana. Lakini wenzetu ali kule ukienda watu kama hizo category ambazo Magori anazungumzia VIP, si watu gani. Na kamanda wenzetu wale kuna pesa nyingi wanalipa, yani kwa maana kwamba hata jezi original ya club ikifika watu wanakuletea, au kusafiri na club
Kuna eneo maalum uwanjani ambalo ni wanachama tu wanaenda.
kwa eneo maalum uwanjani.
Mimi nimewahi kwenda Nou Camp pale mwaka 2016 kuona mechi ya Barcelona, walikuwa na nadhani Levante wale.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka hiyo mechi Levante alishinda. Kuna mshambuliaji mmoja Brazil anaitwa Deyverson alifunga bao la ushindi.
Ndio.
Sasa sehemu ambayo mimi nimekaa kwa nyuma hivi kuna kama pub, yani pub iko ndani ya uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wa half time pale mimi nikatoka, nataka niende mle nichukue kinywaji.
Ndio. Ndio.
Nimeenda mlangoni pale nikazuiwa, nikaambiwa bwana, hii ni sehemu ambayo is open for access kwa wanachama peke yao, sio mtu yoyote yoyote.
Ndio.
Nikaelekezwa sehemu ambako watalii kama mimi tunaweza kwenda. Lakini siku ile pia kuna wanachama wanaitwa gold members.
Ndio.
Watoto wao walipata nafasi ya kuwa mascots, kuingia uwanjani na wachezaji, ambayo ni kitu kikubwa sana, sio kila mtu anapata hiyo nafasi.
Ah, okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa sometimes fursa kama hizo unaweza ukazifanya pia ukiwa na uwanja wako umeujenga.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Tunarudi kule kule kwenye mjadala wetu wa mwanzo.
Sahihi. Lakini sisi huku kwetu watu hawezi kuwa na hii treatment tunazungumzia kwa club kama hizo za wenzetu, watu kama hivi wanachama wakapata hizo kadi, si VIP, si huku kwetu bado.
Ipo, huku haipo, lakini inaweza ikawepo kwa sababu sio issue ya kuingia uwanjani na I mean sio kufanya hivyo vitu ambavyo tu kamanda amevizungumza hapa. Kuna ile pia kuna wanachama wanakuwa na uwezo wa kuvote kwenye maamuzi makubwa, yani yale vitu vya msingi vya timu, wanakuwa na ile power ya kuvote kwamba ya kupiga kura, labda kuna maamuzi nataka kuyafanya dhidi ya jambo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji huo mchakato, lakini
Kwa mfano kama hapa kwetu mechi za nje ya nchi kwa mfano, mnaweza mkaweka hayo mazingira kwamba wanachama wenye kadi za aina fulani labda mnapata fursa labda ya mnapata discount labda ya tiketi ya ndege, tiketi za mechi za kimataifa hizo, accommodation na vitu kama hivyo.
Ndio. Inawezekana.
Inawezekana, ni kuweka utaratibu tu
Kuna kitu hapa nilikuwa nataka nikizungumzie.
Ndio, ndio.
Jambo la kwanza ni kuhusiana na hiyo leja. Magori amesema inasemekana.
iliyopotea.
Amesema huu ni mfumo ambao ni upo kwenye software, yani si tu, sio daftari. Ni mfumo ambao una hiyo orodha ya wanachama pamoja na malipo ambayo yalikuwa yanafanyika, yani internal control system.
Ndio.
Sasa inakuwaje imepotea kitu ambacho kipo kwenye mfumo?
Basi uko mfumo si
Umecorrupt.
unakuwa controlled na watu.
Alafu issue ya leja atakiwi kuulizwa Magoli, kwa sababu leja inabeba taarifa za wanachama.
Ambaye Mangungu
Hii swali anatakiwa uulizwe mwenyekiti wa wanachama Mzee Mangungu. Yeye ndo atakuwa na majibu.
Na hili la leja eh?
Yes, Magoli alimuhusu hili jambo kwa sababu hata katika haya mapambano yaliyokuwa yanatokea hapa katikati kuhusiana na katiba, sehemu ambayo pia walikuwa wanaipambania upande wa wanachama ni mambo ya wanachama yabaki wanachama. Kitu ambacho wanaweza wakashare wanachama na wawekezaji ni brand pamoja na goodwill.
Okay. Ndio.
Yani brand tunazungumzia chapa kama jina, nembo ya club, si rangi, mafanikio na historia. Hiyo goodwill ni thamani isiyoonekana, ndio uaminifu wa mashabiki, unanielewa? Hicho kitu tuna share, na ndio maana kuna bidhaa za wawekezaji zipo sokoni na kuna mashabiki wako loyal kabisa na hizo bidhaa, umaarufu wa club na heshima sokoni. Sasa kitu kingine ambacho bado kinanisumbua ni kwamba wakati mfumo wa mabadiliko unaendelea kufanyika ama mchakato unaendelea kufanyika, sitaki kuamini kama mchakato wa kusajili wanachama unatakiwa kusimama. Sitaki kuamini hivyo, kwa sababu nachoelewa mimi ni kwamba huu mfumo kabla hujaanza kufanyika, klabu ilikuwa na utaratibu wa kusajili hao wanachama. Wakati unaendelea kufanyika, klabu ni lazima
Hasa wao mwanzo walivyoanza Magunga, wakati wao unajua Simba waliaminisha watu kama wao mchakato wao uko kwenye level ya mwisho, yani kama jambo limefanya nini, limekamilika. Kwa hiyo wakati ule mwanzo kwamba sisi tumeshafikia kwenye, achana na hii ya Yanga, unaona kama ya Yanga kidogo wao kuna kautaratibu ambao wanaenda nao kwamba yani wao si wako mwanzo, yani wakati mwanzo Simba haikuwa hivyo.
Lakini wanasajili wanachama.
Simba watu waliaminishana kwamba hili jambo limekamilika. Sasa kule kwenye mamlaka wanaambiwa no, kama hili jambo limekamilika kunatakiwa 1 2 3 ifanyike. Kuna 1 2 3 ifanyike. Sasa ili hayo mambo yafanyike, watu wanasitisha huku kuingiza wanachama wapya kwa sababu kuna kitu hakijakaa sawa sawa, kwamba mtaongezaje nyinyi wanachama wapya wakati huku kwenye mfumo mwenye mwekezaji ana 40 ngapi, ana 40 ngapi, anakuwa na 49, huku wanachama wana 51.
na moja.
Sasa je, hao wanachama mmewapataje ambao mnataka kuwaongeza? Kwa hiyo lazima utaratibu wake ili uanze upya, lazima mambo yakamilike. Wapi kule walikokuwa kwa serikalini, FC sijui wapi huko ilipokuwa sijui kwa kifupi huko. Kwa hiyo ndio maana wakasitisha.
Naomba nikuulize swali.
Unaona?
Naomba nikuulize swali.
Ndio.
Watakapokuja kuthaminisha club na kumerge, kuunganisha hizi pande mbili, upande wa wanachama na wawekezaji, sawa?
Ndio.
Let's say value ya club ni bilioni 100. Tukigawanya inawezekana huko akatoa labda bilioni 60 au kwa 40. Tufanye tu hivi. Nimekadiria.
Ndio.
Hiyo 40 labda ni upande wa wawekezaji, 60 upande wa wanachama. Wanapoenda kuziweka fedha labda tuseme kwa mfano hapa katikati kulikuwa kuna issue bilioni 50. Watu wanasema mbona pesa imetoka kwa mwekezaji lakini wanachama mfuko hauna fedha.
Hakuna kitu.
Sasa ili kuja kutengeneza ile separation ya power, mgawanyiko wa nguvu, hawa wanachama watakuwa na nguvu kiasi gani kama bado watakuwa hawajaanza huo mchakato? Fedha inatoka wapi? Hauoni kama wataendelea kuwa tegemezi kwa wawekezaji?
Always, lakini pia hata wakiingiza sasa hivi kama wanachama watakuwa hawaoneshi wana nini wanachotaka kuweka mezani kwenye hiyo 51, kwa sababu hiyo 51 ni kwenye makaratasi tu. Hata wakiingiza wanachama na wanachama hawajajitokeza kutoa chochote kitu, bado hawana nguvu tu. Yaani watakuwa na nguvu kwenye makaratasi kwa maana ya asilimia, lakini kwamba wana kitu mkononi
Lakini kwa miaka, mchakato umesimama miaka mingapi?
7 takriban 7.
Zaidi ya miaka 6 7. Uone kama kuna kitu kimepungua kwenye club.
Na ndio maana si ndio ulichokuwa unauliza, umeulizwa wangefanya nini. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi alichokuwa anasema hapa Shafu, mimi natamani huu mchakato usikae muda mrefu. Tulishaambiwa inaanza, kuna jambo sasa hivi wakagundua kwamba kumbe mchakato wake sio mwepesi kutokana na mfumo, mabenki na nini na nini.
Lakini
Waende nao haraka basi uishe, ili at least ukishaisha tujue tunauliza vipi wanaingizaje wanachama na vitu kama hivyo.
vitu vinavyokwamisha sasa hivi vipo ndani ya uwezo wao.
Vipo Vipo ndani ya uwezo wao Kwa haraka zaidi.
Sio tena kwenye mfumo, unaelewa? Vipo ndani ya uwezo wao. Basi wafanye hili jambo kwa uharaka zaidi.
Hapo kikubwa ni kwamba hakuna anayekwamisha.
Yes.
Jambo ni la kwao, wakimbizane nalo kwa haraka zaidi. Si ndio hivyo?
Hivi si umemsikia lakini Magoli alichokuwa anakizungumza kwamba sasa hivi wao wapo kuangalia ni namna gani wanaweza kushirikiana na mabenki kwenye kutengeneza kadi ambazo zitakuwa zina hiyo access ambayo tumetoka kuizungumza.
Sasa Ashrafu,
Kwa kila kitu kipo sawa, wanasubiri kukamilisha huo mchongo ili wanachama wapya ambao watakuwepo na wale ambao wanataka kuwa activate walikuwepo wapate hizo kadi mpya ambazo zitakuwa na mchango moja kwa moja kwenye kila kitu anachokifanya mwanachama, ichangie mapato kwenye klabu.
Ndio. Ndio.
Ndio kitu ambacho sasa hivi wana finalize.
ndio tunachokizungumza hapa ni kwamba, yani tunakuelewa. Tunachozungumza hapa na Juma ni kwamba Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wa club, havipaswi kuchukua muda mrefu kwa sababu mchakato.
Sahihi.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.